A.U umesimamisha wanachama wa nchi ya Sudani katika muungano huo huku ikikashifu mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini humu siku ya Jumatatu.
A.U imesema kuwa Sudan itakubaliwa tena katika muungano huo pale serikali ya kiraia itarejea nchini humo. Hayo yakijiri, Waziri Mkuu Abdalla Hamdok amerudishwa nyumbani kwake baada ya kukamatwa na wanajeshi alfajiri ya Jumatatu.
في نصف قرن من الزمان.
Umoja wa Nchi za Afrika umesema kuwa umetimua nchi ya Sudan kutoka umoja huo kwa muda, huku nchi hiyo haitashiriki shughuli za muungano huo baada ya jeshi la nchi hiyo kupindua serikali ya mpito ya kiraia nchini humo siku ya Jumatatu. A.U imesema kuwa Sudan itabaki kutimuliwa hadi pale mamlaka ya mpito itakayotoa mwongozo wa uchaguzi huru itatekelezwa. Hatua hiyo ya A.U inakuja huku nchi ya Marekani pamoja na Benki ya Dunia zikisema kuwa zimekomesha misaada kwa Sudan. Hayo yakijiri, Waziri Mkuu Abdalla Hamdok amerejeshwa nyumbani jana usiku baada ya shinikizo kubwa la kimataifa kufuatia kuondolewa kwake katika mapinduzi hayo alfajiri ya Jumatatu. Ofisi yake imesema Hamdok amewekwa chini ya uangalizi wa karibu, wakati mawaziri wengine na viongozi wa kiraia wakisalia chini ya kifungo cha nyumbani. Mapinduzi ya Jumatatu yalisababisha maandamano huku baadhi ya raia wakiingia mitaani kupinga mapinduzi hayo. Ripoti nchini humo zimesema kuwa takriban watu wanane waliuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama. Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametetea hatua ya jeshi kutoa madaraka akisema kwamba ilikuwa ya lazima ili kuepuka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Akizungumza katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu alipotangaza kuchukua madaraka, Al-Burhan amewashutumu wanasiasa kwa uchochezi dhidi ya vikosi vya usalama. Jenerali huyo amedai kwamba Waziri Mkuu Hamdok anashikiliwa nyumbani kwake na hajadhurika. Kiongozi huyo wa kijeshi pia amesema kitendo hicho cha jeshi hakiwezi kuhesabiwa kama mapinduzi kwa sababu jeshi lilikuwa likijaribu kurekebisha uongozi wa mpito nchini Sudan. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Calvin Kodalo huyo na utathmini wa taarifa nzuri hiyo. Ameweza kutathmini taarifa hiyo vizuri, na kuna taarifa ambayo tuliweza kuiangazia lakini tuka